Hivyo umeamua kunizalilisha. Sasa basi, nilikuwa nitakuua polepole, sasa hii nakuua haraka sana.
Bosi ametotea. Kwa hiyo basi niachie mimi nimteketeze sahi sahi, hakuna kupoteza kabisa.
Mke wangu, mbona siku hizi sikuelewi? Jana uliondoka ukarudi usiku. Kwani unafanya kazi gani? Maana unanichanganya kabisa.
Hamna, mi huwa nikitoka hapa naenda kwa rafiki yangu.
Sasa huyo rafiki yako ndo huwa anakufanya mpaka unanijibu yale maneno ambayo ulinijibu jana?
Hapana, kama jana nilikukosea basi nisamehe. Zingine ni changamoto za kazini na uchovu pia.
Ni sawa, lakini nataka kujua ile kazi ambayo unafanya ni kazi gani? Maana kila siku unaniambia unaenda kazini na sielewi kazi unafanya ni kazi gani.
Ni lazima nilipize kisasi. Kwa nini ndugu yangu alimuua? Ni lazima nitawaua. Na mbona wamenikimbia? Ukitaka nimpate, wacha nifanye kitu sasa.
Vipi? Sinaongea na wewe, mbona unakaa kimya na umenyamaza? Sielewi mimi. Alafu siku zingine ukiongea na mimi niheshimu kabisa.
Nielewe kama mimi ni mume wako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Okay, ni sawa. Wacha mimi niende kazini, lakini ujue jioni nikirudi uniambie ile kazi yenye unafanya ni kazi gani.
Ina maana mume wangu ameanza kunigundua sasa, na endapo atafahamu hili swala, basi nitakuwa matatizoni. Itabidi niwe makini zaidi. Acha nipigie kijana wangu.
The person you have called is not reachable. We have notified them that you
Mbona hapatikani? Ama ni mahali kwenye yuko hakuna network? Acha nijaribu tena.
The person you have called is not reachable. We have notified them.
Shit! Na atakuwa wapi? Mwenyewe hata ndio huyo ananipigia. Acha nimsikilize anasema nini.
Hello bosi, ule mtu ametuzidi maarifa.
What? Ni upumbavu gani mnaofanya? Watu wawili mnashindaje na mtu mmoja? Hapana, amewashinda vipi mtu mmoja? Mbona mnakuwa wazembe kiasi hicho? Sijapenda.
Nilijua kwamba hiyo siri itagundulika. Sasa nimejua mke wangu anafanya kazi ya ujambazi.
Sasa sikiliza, endapo utakuja huku hakikisha unanipigia simu tukutanie huko njiani, maana hapa ukifika na wasiwasi sana na huyu mume wangu, maana ashaanza kunigundua.
Oh, nimesikia kila Kuja kujua. Sasa nimejua kama kazi yake ni ya ujambazi.
Ni sawa, wewe ukifika karibu na nyumbani utaniambia.
Sawa bosi.
Kwani vipi bosi, mbona simu simu?
Wewe tulia, wewe umeshindwa na kazi sasa unauliza nini tena?
Lakini bosi, mimi wewe ndio umekimbia, mimi sijashindwa bosi. Sijashindwa bosi.
Kelele wewe. Unaongea upuzi gani wewe? Sasa sikia basi. Wewe nenda nyumbani. Mimi naenda kukutana na bosi wangu hapo. Njue ni nini ambacho tutafanya sasa.
Sawa.
Nani?
Fungua mlango.
Mume wangu.
Ni mimi. Shafika.
Umefika saa ngapi? Mbona muda si mrefu nilikuwa hapa nje? Ama ndio nafika?
Twende huko ndani, tuenda tukaongelea huko ndani mke wangu. Hivi huyu ni mwambie ukweli ama nimfiche? Hapana, mimi ni mwanaume, itabidi nijikaze kiume, simwambii. Acha ibaki kuwa siri yangu.
Mume wangu, habari za kazini?
Kazini kuko salama. Sijui na wewe hapa unaendeleaje?
Mi nimeshinda salama. Vipi, si umesema tutaongelea ndani? Mbona umenyamaza mwenzangu?
Ah, tuachane na hayo mke wangu. Naandalia maji ya kuoga maana nimechoka sana.
Ni sawa.
Atakuwa ameenda wapi huyo? Mbona mlango uko wazi? Atakuwa ako wapi? Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu! Mwangalia hapo ndani. Mke wangu, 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 mke wangu. Sasa atakuwa ameenda na nani jameni? Mke wangu. Ah. Sasa atakuwa ameenda wapi huyu? Nimemwambia usiondoke, narudi muda si mrefu. Sasa kashaenda, sijui ameenda wapi. Sasa nitampata wapi tena mimi? Mke wangu atakuwa ameenda wapi? Maji ndani yako, kuni cha ah. Nini amekosa hapa akaondoka huyu? Atakuwa ako wapi huyu? Anza kunipatia mawazo ambayo ilikuwa sitarajii kabisa yani.
Oh.
Ni mambo ya kuthamini kazi. Sasa bibi sasa ameenda, sijui ameenda wapi. Jaribu kumpigia. Yaani hapatikani.
Kelele wewe! Nakwambia nyamaza. Hivi unajua bwana wako anafanya kazi gani wewe?
Hapana shemegi, hata mimi sijui anafanya kazi gani. Kwa nini umeniteka shemegi? Kwa nini?
Utabaki hapa hapa na ikiwezekana hata wewe nitakuua kama alivyomuua kaka yangu huyo mume wako.
Naomba unifungulie shemegi, kwani mimi nimekukosea nini shemegi? Naomba unisamehe shemegi, naomba unisamehe, kwani mimi nimekosa nini mimi?
Wewe hauna makosa yoyote, lakini bwana wako ndo mwenye makosa na ndo ambaye amekutia hatiani. Hello.
Hello.
Samuel.
Vipi mke wangu, mbona anakuona haraka haraka? Si ulikuwa tunaongea?
Ni sawa, hata hivyo tulikuwa tunaongea, lakini acha niwahi saluni, tutaongea baadaye.
Baada ya saa ngapi? Na mimi nami nataka kwenda kazini.
Sikia bwana mwenyewe ataka kwenda kikundini, sina muda wa kupoteza, acha mimi niende saluni, tutaonana baadaye.
Sawa basi, mimi sikukuelewa mimi. Huyu mwanamke ananitesa, hata sijui nitatumia mbinu gani ili nione kama moyo wangu utaridhika. Sema hangaiko gani haya? Ukienda kazini shida, ukirudi nyumbani matatizo. Tayari singeoa mara 10, ningebaki tu hivi hivi tu. Hata sina hata mudi ya kwenda kazini, wacha mwanzo niingie nilale. Maana hata
Samuel,
Yeah.
wataka nini kwangu wewe? Nimekwambia urafiki tukate kabisa, sutaki, nimefanya kama takataka nikotupa. Yaani wewe Sam, yaani wewe.
Sasa unasema urafiki tuache. Mbona ni kwanza urafiki ndo tunaanza sasa? Sikiliza nikwambie, mlijifanya watu wabaya sana wa kuweza kuua kaka yangu. Sasa wacha nikwambie kitu usichokijua. Najua tunavyoongea saa hii umefika kwako na mke wako hujamkuta. Mke wako niko naye mimi.
Unasemaje?
Yeah.
Mke wangu mimi uko naye wewe?
Ndiyo.
Haiwezekani.
Ukimtaka akiwa hai, basi ni uje kwenye niko saa hii.
Basi sawa, niko tayari kuja, lakini mke wangu usimfanye chochote. Nampenda sana mke wangu, usimfanye chochote. Niko tayari hata kupatia chasi cha pesa, niko tayari, lakini mke wangu usimfanye chochote. Nampenda sana mke wangu.
Hata mimi nilimpenda sana kaka yangu kama unavyompenda mke wako.
Usimfanye chochote mke wangu, nakwambia mke wangu namhitaji sana, bado nampenda.
Zingatia nilichokwambia, nimekutumia location ya mahali niliko.
Ukifika utamkuta mke wako. Good day.
Basi sawa. Sawa, nitakuja, lakini zingatia usimuue mke wangu.
Sawa.
Hello, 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 mbona umekata? Ah, hello.
Hivi nyinyi nyote watu wawili mwawezaje shindwa na mtu mmoja? Hii inakaa sawa kweli?
Bosi, ni mistake ndio ambayo imejitokezea tu, lakini haitaijirudia kamwe.
Haujui hicho mlichofanya ni big mistake. Na huyo jamaa sasa ameelewa kila kitu, na akichunguza akipata ukweli wa kuwa mimi niko nyuma ya haya yote, kweli ataniacha salama?
Sijajua bosi, lakini kwa uwezo wetu tutapambana naye mpaka tumuue bosi.
No, mmechelewa. Na mwenzako yuko wapi saa hii?
Ameenda nyumbani.
Sikiliza nikwambie, kuna kijana wangu anaitwa Tiger. Nitakutumia location mkakutana na yeye ili muweze kutoa hili zoezi chapu. Maana yeye ni muuaji hatari sana na kazi yake huanga hachelewi. Yuko sharp kama jina lake.
Ni sawa. Anapatikana wapi huyu?
Subiri nikutumia location. Location imefika kwenye simu yako.
Sawa.
Na hakikisha unakaa makini, maana huyo mtu sio mzuri kamwe.
Ni sawa.
Ah, shit! Kwani huyu Samuel nitamuua vipi huyu Samuel? Lakini Tiger ni mtu hatari sana. Naamini hapa kila kitu kitaenda kukaa sawa, maana na mazoezi ya kutosha.
Na yeye ni hatari sana kwenye kazi zake, hata niangusha.
Tiger, nimetumiwa location, kwa hivyo naomba unisaidie. Tiger, naomba unisaidie. Maana kuna kijana anaitwa Samuel. Tafadhali naomba unisaidie, tukue pamoja ili tuweze kumteketeza. Nakuomba Tiger, tafadhali Tiger, tukue pamoja. Najua wewe uko na uwezo wa kuua sana, na Madam Dolly amenitumia hii location ili tuweze kusaidiana. Kwa hiyo naomba unisaidie Tiger.